Teleza mwanangu. Hivyo ni vitu gani hivi ambavyo unavifanya? Una akili kichwani wewe? Usi upuuzi. Ni nini? Alafu wewe. Kila siku unaongelea kitu hicho hicho ambacho yaani kila siku usikii. Ni mtoto gani wewe? Nini hichi? Mwanangu ndio umeharibika namna hii. Hivi vitu gani? Eh? Kila siku naongelea nini? Kila siku naongelea nini? Eh? Hebu jaribu kujirekebisha bwana. Hivi sio tabia nzuri. Watu wote nakuzungumzia wewe kwa mtaani. Ni mtoto aina gani wewe ambao sikii? Hebu jaribu, naomba ujirekebishe mwanangu. Umesikia?
Teleza. Mimi najua ukiniitaga hapa unaniita una jambo la maana yani. Najua kabisa Teleza kaniita kuna mchongo, mchongo bomba, mchongo ndiye ndio, mchongo naye naye, mchongo mpela mpela, mpapai mdimu, mchungo mlimao, mwembe fenesi, mkaratusi mwashoki. Ya leo una dili gani jipya?
Oya mwanangu we. Leo sijapiga kifo ila na kidogoli hapa.
Okay, kidogoli nimekiona ehe. Sawa, hiki kipo vizuri ehe. Shingapi?
Wapo kuniletea 15,000 fresh ya.
Kidogoli umeuza kabisa. Yaani umeuza kabisa kidogoli. 7,000, 8,000, mwisho 10,000.
Tosha. Fanya 10,000.
10,000. 10,000 sawa. Tuna bargain. Sawa? Kubageni hiyo lazima kwa sababu 10,000 mimi naenda kupambana kule natafuta 10,000. Ya kwangu mimi shilingi ngapi?
Unakula vibee.
2,000. Kwa hiyo ya kwako 8,000, ya kwangu 2,000.
Oya mwanangu, mchongo napiga mimi.
Eh, basi sawa. Hapo poa, hapo poa, poa. Fresh. Mimi yani tukitoka hapa sasa hivi mida ya jioni jioni mimi nakutafuta nakupa hela yako. Kwa sababu nina uhakika nikiingia zangu sehemu pale pap naacha simu nachukua hela na kuletea wewe.
Ah, barida mwanangu. Barida usizingue.
Mimi wala sizingui. Mimi nikuzingua wewe? Mimi sikuzingua wewe mwanangu. Wewe mwanangu mwani mwako lokatanda.
Wewe ongea sasa hivi ile unanijua mimi ndo Teleza.
Ah, poa.
Mwanangu, nisaidie kumwambia Tosha. Popote pale kwenye anga zangu, ama zangu ama zake, simwachi.
Kwa hiyo Tosha kayakanyaga.
Tosha kanipiga mwanangu. Tosha nimempa mchongo wa simu. Nimepiga mali simu ya maana, nimeimpa kaiuza. Alichokifanya. Kanipiga.
Kule mwanangu kayakanyaga, kayakanyaga tena kayakanyaga. Eh! Kanyaga kweli kinyesi.
Sasa nikimpata Tosha. Pata.
Hey, vipi?
Mwenzangu acha, hujakutana na Teleza huko?
Teleza nimepishana naye hapo sasa hivi.
Mungu wangu, anakimbia au kasema jamani mwenzenu mimi nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nishaibiwa simu yangu. Hajashika simu mkononi.
Kashika simu mkononi.
Mungu wangu, yalionikuta kaja Teleza nyumbani vizuri. Hodi Zainabu, nikaitika karibu. Naomba maji ya kunywa Zainabu. Nikaingia ndani mimi nikaenda kuchota maji. Nikaweka simu pale barazani, nikachukua maji nikampa akanywa. Kunywa nichukua glasi nipeleke ndani, kimeniponza glasi kupeleka. Kanibia ile simu kubwa.
Mtoto amekuwa mwizi jamani, hivi mtaa mzima jamani, jamani, huyu mtoto natamani hata ningemkamata na mimi ninge mangumi kidogo ili ashike adabu yake.
Tena ngoja niende kabisa yani huko huko.
Ah! Tunachoka.
Mama Teleza. Mama Teleza, hodi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu mwana. Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu jirani.
Asante, habari ya hapa?
Nzuri, sijui nyie.
Sisi huko unaendeleaje?
Salama, sijui nyie mtokako.
Ah, shoga. Sisi huko hata sio salama. Usinione mguu wangu kutoka nyumbani kwangu kuja hapa kwako. Kuhusu mwanao Teleza. Mwizi. Anaiba, kaenda kwa Zainabu, kaiba. Mwanao Teleza amekuwa mwizi. Nimemshuhudia anavuta bangi, anakunywa pombe mwanao Teleza. Ameshajiunga na makundi mabaya. Ameenda kwa Zainabu, kaenda kuiba. Kaiba simu ya Zainabu. Zainabu kaja nyumbani kwangu kaniambia. Na mimi nikaona sio vizuri nikae kimya kwa sababu nimelisikia hili swala na hili swala sio zuri. Mguu kutoka nyumbani kwangu nikaja mpaka kwako. Kwa hiyo kaa ukijua mwanao kaiba simu ya Zainabu. Na sijui huko kwa wengine ambao hawamfahamu, hawakufahamu wewe, haijulikani sasa.
Sawa, nimekuelewa. Tatizo hizo mimi nalisikia tokea siku nyingi lipo. Teleza asikii, Teleza asikii. Na asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Mimi nimechoka, nimechoka.
Kaa na mwanao Teleza. Mwambie kama kachukua simu ya watu kule arudishe.
Haya, asante jirani, nashukuru.
Haya, kwa heri jirani.
Haya.
Haya.
Yaani nimechoka. Nimechoka nayo Teleza mwenyewe.
Mwizi!
We dada. We sister.
Wewe vipi jamani?
Weachia, weachia pochi.
Vipi wewe dada?
Achia. Nipe na simu. Nipe simu hiyo. Unanielewa? Akuteleza. Tembea. Tembea.
Jamani, mwizi, ni mwizi.
Nani mwizi? Nani mwizi?
Shoga yangu. Kwa hiyo sasa hivi.
Sawa.
Mwenzangu shoga yangu nimeibiwa.
Umeibiwa?
Ndo nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nimeibiwa shoga yangu pochi na simu yangu msichana kachukua, sijui katokea wapi. Kanibia.
Huyo msichana yuko vipi?
Shoga yangu, msichana wangu wewe acha.
Yukoje yani?
Kisichana cheusi cheusi kifupi kifupi kimevaa kapelo, pensi na lishati likubwa. Hata sijui kimetokea wapi, shoga kabeba kila kitu kwenye pochi yangu jamani, kuna mambo ya maana mule kabeba.
Huyo msichana anaitwa Teleza.
Unamjua?
Ukisikia Teleza anateleza na vitu vya watu. Yule msichana ni kibaka. Anajulikana kwa wizi hapa mtaani, yeye ndio yeye.
Usiniambie.
Kila mtu anamuogopa.
Shoga yangu nipeleke. Shoga yangu nipeleke maana nina hamu naye ujue, nipeleke shoga yangu. Ah, mimi siwezi kukubali.
Atakuwa sasa hivi kwa mama yake. Twende tukamfuate kule kule.
Ah, wewe nipeleke huko huko.
Tusipoteze muda, twende.
Huko huko twende. Twende.
Njia hii huku.
Wewe vipi wewe?
Wewe unatakaje?
Hata unanibia pia.
Unataka nini? Wewe tembea. Odi. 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 Matereza.
Karibu, karibuni.
Sawa.
Marhaba, ambia mwana. Karibu.
Mama, si tumekuja. Huyu unaimuona hapa ni rafiki yangu. Ametoka kwa mkuja kunitembelea. Lakini kakutana na mwanao Teleza huyo.
Kanikaba, kaniibia pochi yangu na simu yangu kachukua.
Teleza.
Teleza huyo huyo mwanao. Sasa basi, huyo mwanao kama umemficha humo ndani, mtoe hapa. Sisi atugee vitu vyetu tuondoke kiusalama zaidi. Maana kama wewe unamwagiza mwanao aende kafanye vitu vya ajabu kule, utajua wewe na mwanao.
Huyu mama anamwagiza mwanae. Haiwezekani mtoto kike anaiba kama vile. Mwanao kaniibia na kwenye ile pochi kuna vitu vya muhimu. Mama akirudi mwanao mwambie nataka pochi yangu na simu yangu.
Teleza leo siku ya pili sijamuona wanangu, sijamuona.
Hizo habari sisi hazituhusu. Mimi nachotaka pochi yangu na nikirudi tena hapa nakuja na polisi. Ndio hivyo vitu mtatoa.
Wewe. Nilikuwa nakusubiri wewe. Hivyo wewe mtoto ni wa aina gani? Ni mtoto wa aina gani? Eh? Hivyo kwa nini unapenda kunidhalilisha? Huyo baba yako mwenyewe tangia tulivyooana mpaka sasa hivi hajawahi kutokea matatizo kama haya. Wadogo wale wadogo zako wengine walikuwa hawana hata shida. Wewe haya umeyatoa wapi?
Bi mkubwa unazingua bwana.
Mimi nazingua. Mama Teleza wewe anazingua. Unajua unapoongea na mzazi wako takiwa na adabu. Umenielewa? Kuwa na heshima. Watu wamekuja kunishtakia. Mama Teleza mwanao ana matatizo. Sijui katuibia nini, sijui kaibia nini. Hivyo kwa nini? Ni mtoto wa kike alafu unafanya vitu ambavyo havipo.
Bi mkubwa wapotezee bwana, hawana.
Sio niwapotezee bwana. Tabia yako sio mzuri, mimi sipendi, unaniharibia jina mimi. Hapa mtaani mimi naangalia wapi sura yangu? Naweka wapi sura yangu mimi? Teleza, Teleza.
Unazingua bwana.
Eh? Na watoto wengine sijui wazaliwa saa ngapi. Ah! Nimechoka.
Kausha basi. Wewe tuongea rafiki yangu, tuongee mbona kwa hivyo lakini.
Unajua
Leo tunatiana aibu.
Tembea.
Mimi najua watu wazima unajua.
Mtoto wa kike sana.
Poa, niachie basi.
Nikuachieje? Nikuachieje? Hivi unajua ulichonifanyia wewe unajua? Unajua ulichonifanyia?
Sasa mbona kwa hivyo ndugu yangu?
Ah, nakupaje vitu unaondoka navyo? Pigo gani hizo
Mimi jamaa mimi nimemuuzia siku za siku jamaa mwenyewe katembea mwenyewe nimetapeliwa vile vile.
Usizinguane. Unanijua, si ndio? Unanijua hapa mtaani unanijua. Mimi ndo Teleza na Teleza kweli, umenielewa? Sijui unanielewa?
Fresh nimekuelewa. Teleza. Teleza.
Rudia. Simama.
Wewe tunaamua kufanya hivyo mwanangu au vipi?
Wewe anyanyua miguu hiyo.
Unaona sasa ushachukua, ushachukua.
Simama nimekwambia. Rudia, rudi hapa. Ondoka.
Mimi sina kitu kingine hapa Teleza mwanangu, Teleza sio hivyo.
Chimba. Chimba. Chimba, wewe chimba.
Kausha bana Teleza bana.
Sasa hivi yani unaamua kufanya michongo peke yako uniletee hata hela, si ndio? Unapiga mchongo kupata hela uniletee hata 100, si ndio? Eh? Nauliza jibu. Nauliza, si ndio? Nafanyia michongo, nafanya kila kitu afu hela uniletee.
Oya mwanangu we, michongo mimi napiga. Alafu mimi nakuleteaje hela? Mwanzo si nilikuwa nishakuletea. Kama ni malipo nishafanya. Sasa hivi niko kimwenyewe na unazingua mwanangu. Ah.
Teleza. Sikilize. Yaani kipindi unaanza nilikwambia mimi na watu wengi na nishawajaribu watu wengi sana, nishawapa michongo watu wengi sana. Leo umekuwa unataka kunibishana na mimi, unataka kubishana na mimi, si ndio? Nilikwambia mimi ndo Jisa Boy. Nilikuleta ufanye kazi. Leo unaanza kunipandishia. Nimekufanyia kila kitu, michango yote nakufanyia mimi. Hata kuniletea tamia mbovu unataka kuniletea. Teleza, angalia. Naitwa Jisa Boy.
Wewe nini? Jisa Boy mimi Teleza, umeelewa? Sasa hivi kila mtu na michongo yake. Umenielewa? Nateleza popote napita popote, umenielewa? Tusizinguane.
Kwa unanipandishia, si ndio?
Sio kwa kujisikia mwanangu, nataka niweje kila siku mdogo, yani kila siku mimi niwe chini yako, inakuwaje hiyo mwanangu? Ah.
Teleza. Walionijaribu ni wengi ila walishindwa. Usitaki kuwa mkubwa kwangu. Nilikwambia kila nayemuongoza, kila nayempa nyendo lazima akubali kuwa na mimi na lazima akubali ninachokisema mimi. Usijifanye mkuu wa Teleza. Nitakuharibia.
Oya mwanangu we, hata kuku alianzia yai akawa kifaranga afu akawa kuku, umeelewa? Mimi ndo Teleza. Afu na michongo ya maana ya kufanya.